Yanga watakapokuwa wameshinda goli moja la kwanza lile watulize mchezo. Basi nashukuru wamefanya hivyo, Yanga wametuliza mchezo, mchezo uko umetulia, lakini nitakiwa sio baki katika hali ya utulivu. Ile kutulia ni hali ya kuwaondoa wale katika hali ya kutegemea labda wangechomoa wakati wote goli, yani ile kasi unawaondoa, yani unawanyang'anya ule mfumo wao ambao walikuwa wanataka kutumia kasi kuchomoa goli, kama ilivyokuwa mlivyoona katika mechi yetu hapa tulivyocheza nao hawa USM Alger tulivyocheza nao hapa. Kumbuka walifunga goli moja, tufunga goli moja na sisi tukachomoa goli moja. Cha ajabu tulivyochomoa si goli moja ikawa moja moja, haikuchelewa muda wa kupita, wao wakachomoa wakaongeza lingine la pili, ambalo ndio leo limetunyang'anya ubingwa, sababu goli hilo ndio limesomeka leo. Na nikisema limesomeka leo namaanisha nini? Kule sisi hapa nyumbani tumeshinda goli moja, wenzetu tumefunga goli mbili, sisi tumekwenda kwao tumefunga goli moja. Kama kwa hesabu nyepesi unaweza kusema tu 2-2. Kumbe wao kutufunga sisi nyumbani ni advantage kwao. Unaona? Sasa mimi nilitamani ingelikuwa kama ndo mimi niko ndani ya uwanja kipindi ambacho tushafunga goli moja, tushacheza kwa staili ile ambayo ya kuutuliza mchezo kwa muda wa dakika kadhaa, alafu tunabadilika tunakuwa na kasi, lakini pia ile kasi inahitaji umakini, sio kasi tu ambayo isiyohitaji umakini. Lazima tumwandae mfungaji katika move yetu. Unajua move inapokuwa mmeianzisha huko nyuma, mmekwenda nayo, mmefika katikati, mara mshaingia kwenye danger zone yao, si ndio? Yaani pale tu lazima akili tu inakuambia bwana, hapa anatakiwa afunge fulani, na yule fulani anatakiwa makini, sio akurupuke, ajiamini kwa mimi hapa natakiwa nifunge. Anatakiwa awe na utulivu akiwa ndani ya box, kwa sababu ndani ya box kuna advantage nyingi. Ukiwa kama forward, unapotulia na mpira ukipenya nao, beki anapoingiza mguu vibaya anakupa penalty. Beki kabaki hata kutuliza. Walipoamua kuwa na kasi, wakawa na kasi, lakini umakini ukapotea. Hichi kitu mimi nikiwa uwanjani, kuna baadhi ya watu hufikiri mimi napiga kelele ninapomwambia tumani focus beti nini, sio nini. Mtu mwingine anataka kufikiri labda jamaa huyu kashashiba huyu, sasa ana shibe yake ndio anaitumia hapa kama chombo cha kusumbua watu wengine, na wengine hufikiri kama ni makelele na vitu vingine, kumbe hapana. Pale kwa nishaona kuna effect chochote kinaweza katokea ambacho sio kizuri, na washitua mabeki wafanye cha kufanya. Haya, okay, leo mimi kama ningelikuwa uwanjani, kwa tabia yangu mimi, kwa kukataa hii kero ambayo naiona kwenye TV, mimi nilikuwa muda wote tunawakimbiza Yanga. Nyinyi wanahabari, kwani msikiagi sauti yangu nilikuwa uwanjani ninavyowakimbiza Yanga, tuende mbele, focus gari, hurry up. Hamsikiagi hivi vitu. Ni mimi jamani, nakuwaga sina tukipaza sauti, lakini ile Mungu ananipatiaga sauti ya kupaza kwa sababu nina uchungu, nina mapenzi ya dhati na timu yangu.
Okay, badiliko la Aziz Ki umelielewa, limezaa matunda au kuna sababu ya Aziz Ki kuingia?
Kimchezo wachezaji wote wana faida wanapokuwa wanaingia. Sema faida kaonyesha uwezo wake, lakini hakufikia lengo. Niliamini Aziz Ki kwa mchezo Sonda, yaani kifupi wachezaji wote niliwaamini leo watakuwa na hali ya kutupa matokeo, lakini hatimaye hatukupata matokeo. Kikubwa kilichotufanya leo tupoteze nini ili kombe leo ni kwamba tulipofunga goli moja tumejiamini kwamba basi inatosha. Kumbe ilivyokuwa natakiwa ile kasi, kama vile nilivyoshauri kwamba wapoze ile kasi itakuwa iendelee mwanzo mwisho, kwani nyuma kukai mpira, katikati kukai kule kule golini tu, na ndio moja ya tekniki na ndio formula ya Yanga toka mwanzo. Kocha wangu Nabi alipokuja tu mechi ya kwanza wakati tunacheza na wale Vipers, kama mnakumbukumbu vizuri, Kocha wangu Nabi akaingiza wachezaji mbalimbali kipindi hicho na Makambo alikuwepo, akaingiza. Sasa mimi niliumia kwa sababu matokeo ya mchezo tulifungwa goli mbili, kama mnakumbuka vizuri, tulifungwa goli mbili. Iliniuma mimi sana, nikasema kocha wangu huyu kama anatakiwa atambue formula ya Yanga ni kushambulia mwanzo wa mwisho, akiingiza kitu kingine asishangae tukamchukia. Sasa okay, alikuwa ana play part vizuri, kocha wetu ameenda vizuri mpaka kufika fainali, sio nafasi ndogo. Napongeza kila alifanya jitihada Yanga kufika fainali, lakini leo alikuwa na nafasi ya kuchukua kombe. Sasa angalia kitu gani kilichotoa sala. Mjinga kama mimi sikuwepo leo, mjinga mie sikuwepo leo uwanjani, ambaye nawapigia makelele wachezaji nampigia kelele mpaka mwenyewe kocha wangu. Sometimes unapokuwa na panic naambia, oh, kocha Nabi, calm down please, na kweli ananisikia, ana calm down. Basi leo kwa kweli sina raha kwa sababu najua mtaani sitokuwa na furaha ya kweli, kwa sababu wengi walinipania na mimi niliamini kabisa kwa performance niliwaambia, mtakapoona tu goli la kwanza aliyeshinda ni Yanga, ujue kombe tunachukua. Na ni kweli dalili zote za mchezo wa leo, Yanga alikuwa na asilimia kubwa ya kuchukua kombe na tungejiandaa kisaikolojia kwenda kupokea kombe pale. Okay, zile mbinu za Waarabu kujiangusha, Yanga naye anazijua, lakini atajiangusha vipi? Na kati bado hajaongeza goli la kuongoza, huwezi kujiangusha. Ndio maana tunaona leo Waarabu wamejiangusha sana mwishoni. Zile ni tekniki ambazo za wazi, mataifa mengi sasa hivi wanajua kupoteza moja mpira kwa staili ile, kupoteza nini muda kwa staili ile. Na lia mimi nasikitika kwamba tumeshindwa kutumia nafasi vizuri.
Pengine sasa labda ni zile figisu figisu mlivyofanyiwa wakati Young Africans ilipokuwa hotelini, pengine labda uone kwamba ndo zimechangia.
Hapana, zile figisu zile kwa Yanga, jinsi ambavyo ndivyoiona mimi, ile figisu zilikuwa kule vyumbani, uliona mazoezi sana, hazitishi, ni sehemu tu ya burudani. Okay, ya moshi punguza pale kasi ya kushambulia. Muda ule ulikuwa una kitu. Kuna muda fulani nilikuwa naongea na ndugu yangu kwamba bwana, huu muda atakuwa tupate goli kwa jinsi wanavyoshambulia, na si mwingine ni mwanahabari mmoja hapa, kumbukumbu nafikiri atakumbuka. Ule muda ulikuwa kweli kutafuta goli, mimi nikioga uwanjani ndio mida yangu natafuta goli kipindi kile, lakini hawakutumia vizuri kweli, wakawa na kasi, lakini umakini ukawa upo, hawaonani vizuri, hawapeani kwa wakati pasi, mpaka mipira mingine wanapoteza, kitu ambacho natamani kwamba kama tutaipata nafasi hii tena, kwa sababu Yanga Afrika uwezo wake ni mzuri tu mkubwa, wameshinda tukiyatumia mashairi leo, na mashairi haya nilikuwa nayo mimi. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Naona una uchungu sana, tuendelee kuongea.
Bado ongea kidogo na waandishi wa habari.